Ukatili mwingine umeanza kujitokeza wa kitapeli. Unakuta baba na mama wamekaa miaka 30, wametafuta mashamba, wamejenga nyumba. Baadaye baba anaanza kusema nyumba ile pale sio ya familia, ni nyumba ya ukoo.
Mkuu wa wilaya ya Hanang' Bi Janet Mayanja amesema katika wilaya hiyo kumeibuka wimbi la ukatili wa kitapeli ambao hasa hufanywa katika familia, huku waathirika wakubwa wakiwa ni wanawake pamoja na watoto. DC Mayanja amesema hayo katika kongamano la wanawake wa kanisa la KKKT ushirika wa Katesh ambalo limekutanisha wanawake mbalimbali, huku DC Mayanja akifanya harambee na kupatikana shilingi milioni 10 kati ya shilingi milioni 60 kwa ajili ya ujenzi wa kitega uchumi cha wanawake hao.
Lakini hivi karibuni kuna ukatili mwingine umeanza kujitokeza wa kitapeli. Unakuta baba na mama wamekaa miaka 30, wametafuta mashamba, wamejenga nyumba. Baadaye baba anaanza kusema nyumba ile pale sio ya familia, ni nyumba ya ukoo. Nyumba ya ukoo, eh. Ukimuuliza mama anasema nyumba hii imejengwa, tuko pamoja, tumesogeza maji, tumesogeza matofali, tumeuza hiki, tumeuza hiki. Ukimuuliza baba anasema hivi, mimi sina uwezo wa kujenga nyumba kama hii. Wazazi wangu, ndugu zangu walikuwa wananichangia. Na kwa kuwa sababu ndugu zangu walikuwa wananichangia, hii ni nyumba ya ukoo. Wengine mashamba, unakuta kwenye hizi familia zetu za hapa Hanang', kijana akikuwa akioa anapewa mashamba. Shamba ni la familia. Unakuta watu wakikaa huko mbele huko, anasema lile shamba sio langu, lile shamba ni la ukoo, nilipewa tu nitumie. Ili wimbi limeanza kujitokeza. Inasikitisha, mtu amekupa upendo wake mpaka maumbile yake ya mwili yamebadilika. Manake mtu akianza kuzaa, akizaa watoto watatu wanne, hawezi kuwa kama vile alivyokuwa msichana. Unakuwa umetumia muda wake, amehangaika na familia, alafu baadaye unaanza kumwambia hii nyumba ni ya ukoo, unaanza kumwambia hili shamba sio langu. Kesi kama hizo tumezipokea nyingi sana, na pia nimeanza kuona ni wimbi ambalo limeanza kujitokeza kwa kasi. Niwaombe sana viongozi wa dini mtusaidie katika mahubiri ya kila mnapokuwa na ibada kuwaelimisha kina baba. Msitufanyie hivyo wanawake. Wanawake na wanaume wana haki sawa, tofauti yetu ni maumbile tu. Hivi ninavyoongea kuna mama analia, anavolia manake amemkuta. Kuna mwingine nikamwambia, sasa kama nyumba unasema ya ukoo, unajua leo ukiondoka duniani ndugu zako watasema nyumba ya ukoo, hata watoto wako hawatapata kitu chochote. Kwa hiyo usidhani unamfanyia ukatili huyu mama, lakini pia kumbe unapoteza na haki za watoto wako. Ameandika kwenye makaratasi kabisa, ananiletea pale ofisini, ananiambia hii nyumba ni ya ukoo, wakati wamejenga wote. Nikamwambia sawa, nyumba ya ukoo, mama ndiyo umemfukuza, lakini ujue kwamba leo usipokuwepo duniani, haya makaratasi ndugu zako, hii nyumba itakuwa ni mali ya nini? Ya ukoo. Watoto wako watakuwa wanahangaika. Hivi unaelewa maana ya kuandika haya makaratasi? Siku ya pili akarudi, akaja kuniambia basi DC ya makaratasi mimi naenda kuchana, ngoja nikaandikishe upya kwa mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo wakati mwingine wanaume wanafanya ukatili wakizani wanatufanyia sisi tu wanawake, kumbe wakati mwingine huo ukatili unaenda kuleta madhara kwa uzao wao, kwa watoto ambao wao wenyewe wamewaleta duniani. Wanawake kama tunavyowapenda nyinyi wanaume, basi na sisi mtupende bila kujibakiza, msitupende nusunusu. Sisi hata kama tuna tabia hatuambii vyote, yani tunaangalia kitu gani cha kukwambia na kitu gani cha kubaki nacho. Lakini sisi hatuna tabia ya kufanya upolaji, ya kufanya utapeli na kuwafanyia ukatili. Ule ukatili mwingine upo lakini ni mdogo mdogo, lakini ukatili wa kumnyang'anya mama haki yake ndio ukatili ambao umeshamiri. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi wa dini tuendelee kuwaelimisha. Mimi naamini mtu akiwa na hofu ya Mungu hawezi kufanya ukatili wa aina hii. Usharika wa KKKT hapa Katesh umekuwa na mchango mkubwa katika wilaya ya Hanang' katika kuimarisha amani, utulivu Lakini pia kuchangia katika shughuli za maendeleo.
Wababa wengi wamekimbia nyumbani na kushindwa kuishi ndani ya nyumba zao kwa sababu wako wanawake ambao wamesimama juu ya vichwa vya waume zao na kusababisha nyumbani pasio mahali pa kuishi, na kwa sababu wamekimbia, basi kwa sababu ya mdomo wako, kwa sababu ya kukasirika na kuvuta mdomo. Usitake kufa na pressure. Unakimbilia simu, imeingia meseji gani uisome, itakuua. Alafu tutakuja kukuimbia mbinguni, mbinguni kuna makao mazuri. Usife na pressure kwa kukimbilia simu. Mwanaume halindwi kwa kuchunga simu yake. Mke mwema humheshimu mume wake na anahakikisha anamtendea mambo mema siku zote za maisha yake. Ni wa kuaminika na msaidizi wa mume wake. Sema mke mwema ana heshima, si heshima anapokuwa kanisani, ana heshima kuanzia nyumbani, anapotoka nyumbani na kwenda sokoni, anapotoka sokoni na kuja kanisani. Mke mwema lazima aonyeshe heshima ya kuanzia nyumbani. Hanyenyekei kwa sababu yuko kanisani, ameanza unyenyekevu nyumbani.